Hello my beautiful people, welcome back to my channel. Leo naelekeza kuhusu hii hapa Viski kama unaona hapa katika video yangu. Kama wewe mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora na bado hujasubscribe, tafadhali naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Leo nakuelekeza njia nzuri kabisa na njia nyepesi sana ya kupunguza tumbo, wale ambao wana matumbo makubwa sana, wale ambao wana matumbo ambayo yananing'inia, wale ambao wana matumbo ambayo yamekatika katika, au una mikono mikubwa kabisa. Nitakuelekeza jinsi ya kutumia hii Viski. Ndani ya siku 3 tu tumbo lako hilo litayeyuka kabisa na kupungua kabisa. Je, unajua unaitumiaje Viski hii? Mimi hapa nina Viski za aina mbili. Nina Viski hii hapa na pia niko na Viski hiyo nyingine ambayo nimeionyesha hapa. Ila kwa mimi leo nitatumia hii hapa ambayo unaona hapa katika video yangu, ambayo inapatikana katika maduka yoyote yale ya dawa. Ukiulizia Viski utaipata, inasaidia sana kabisa. Kwanza kabisa utakapotumia hii Viski itayeyusha tumbo lako, litayeyusha mikono yako, wale ambao wana mikono mikubwa, wale ambao wana minyama minyama pia inaondoa. Pia nitatumia mafuta ya maji. Unaweza pia ukatumia mafuta ya maji ya nazi au sunflower au olive oil au aina yoyote ile ya mafuta ya maji ambayo uko nayo. Kawaida mafuta mengi ya maji huwa yana vitamin E, na vitamin E inafanya kazi ya kufanya ngozi yako iglow na kuwa nzuri kabisa. Basi napendekeza lazima utumie mafuta ya maji. Pia unatakiwa tuwe na ndimu au limao. Unajua kwa nini tutatumia ndimu au limao? Tutatumia ndimu kwa sababu ndimu ina vitamin C, na kawaida ya vitamin C huwa inapendelea sana kunyonya mafuta au kuyeyusha mafuta ambayo hayahitajiki katika tumbo lako, na hii ni kazi kubwa sana ya ndimu au limao hufanya katika miili yetu, lakini itegemea na jinsi gani ambavyo wewe hutumia ndimu yako hiyo au limao lako hilo. Kwanza kabisa unahitajika kutafuta bakuli, sufuria au kifaa chochote ambacho uko nacho, ila kwa mimi nitatumia bakuli. Baada ya hapo utatumia mafuta yako ambayo nimeshakutajia mara kwanza kabisa. Utapima mafuta yako kulingana na size ya mwili wako ambayo uko nayo. Kama una tumbo kubwa sana utaweka kijiko kimoja cha haya mafuta, na kama utakuwa wewe ni mwembamba alafu tumbo lako ni kubwa kidogo utaweka mafuta nusu, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi naweka hapa. Baada ya kuwa umepata mafuta yako hayo, size ambayo wewe unahitaji kwa muda huo, ambayo unahisi hii ulioiweka itafaa kupaka katika tumbo lako, katika mikono yako, tafadhali utaweka katika hiyo bakuli yako ambayo wewe utapendekeza siku hiyo kwa ajili ya kuitumia. Ngoja tuweke kwanza, alafu nitakwambia kitu gani ambacho kinafuatia. Baada ya kuwa umeweka vizuri kabisa mafuta yako hayo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, tutachukua mafuta yetu ya maji kama nilivyokuelekeza. Haya mafuta ni ya sunflower, yani ni mafuta ya alizeti. Ila wewe pia unaweza ukatumia mafuta yoyote, hata mafuta ya nazi ni mazuri kabisa kwa ngozi. Baada ya hapo utaweka vijiko viwili vya mafuta haya ya sunflower. Unajua vijiko viwili gani? Ni vijiko viwili vya chai, yani vile vidogo. Baada ya hapo koroga vizuri kabisa mafuta yako hayo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo ninavyokoroga. Baada ya hapo koroga vizuri mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hakikisha kuwa pindi unapokoroga mafuta yako hayo yamechanganyika vizuri kabisa na yabadilike rangi, yani usione rangi ile ya Viski katika mchanganyiko wako huo. Ngoja kwanza tukoroge, alafu baada ya hapo ya kumaliza kuchanganya vizuri kabisa nitakwambia kitu gani kinachofuatia baada ya kumaliza kuchanganya. Baada ya kumaliza kuchanganya unahitajika kuwa na ndimu au limao. Kama una ndimu utatumia ndimu, na kama una limao utatumia limao. Baada ya hapo utakata ndimu yako hiyo au limao lako hilo, na utachukua kipande nusu tu cha ndimu au limao lako. Unajua kwa nini tunachukua kipande nusu? Kwa sababu kipande nusu tuna uhakika tutatoa kijiko kimoja tu cha juisi yetu hii ya limao au ndimu. Wingi wa juisi yetu hii inamaanisha kuwa kutakuwa na vitamin C za kutosha ambazo zitasaidia sana kuweza kupambana vizuri na kuondoa mafuta ambayo hayahitajiki katika mwili wako.
Baada ya hapo, koroga vizuri mchanganyiko huo kama jinsi ambavyo mimi nakoroga hapa katika video yangu. Unajua maji siku zote ukichanganya na mafuta huwa hayachanganyiki vizuri, lakini wewe unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kuwa mchanganyiko huo unachanganyika, unakuwa mzuri na mafuta yako hayo pia yamepata ile ndimu au limao ndani yake. Na baada ya hapo sasa mchanganyiko wetu huu sasa uko tayari kwa ajili ya kuweza kutumia. Je, unajua mchanganyiko huu unautumiaje? Kwa yule ambaye hapendi sana kunywa mavitu, kwa yule ambaye hapendi diet, kwa yule ambaye hapendi kunywa dawa yoyote ile, tafadhali tumia mchanganyiko huu kupaka katika eneo ambalo linakusumbua. Kama una tumbo kubwa, paka katika tumbo, massage kwa muda dakika 5 mpaka dakika 10. Kama una mikono mikubwa pia paka katika mikono yako, massage kuanzia dakika 5 mpaka dakika 10. Ukiwa na massage utakuwa unasikia kabisa jinsi dawa hii inavyoingia ndani taratibu kabisa. Na baada ya hapo, tafadhali ukimaliza kumasaji dawa yako hiyo katika mikono yako hiyo au tumbo lako hilo na kujiridhisha kuwa umemasaji vizuri kabisa. Je, unajua kitu gani kinachofuatia baada ya kumaliza kumasaji tumbo lako au mikono yako? Tafadhali endelea kuangalia ili ujifunze. Tafuta plastiki yoyote, yani mfuko wote wa plastic. Mara nyingi wazungu wanasema inaitwa plastic wrap. Inapatikana katika maduka yoyote yale ambayo yanauza vitu vya keki. Kwa hiyo ukienda pale utapata humi mifuko ya plastic na utaitumia kufunga katika tumbo lako au katika mkono wako. Kama unataka kupunguza tumbo, funga katika tumbo lako taratibu kabisa. Na kama unahitaji kupunguza mikono yako, funga katika mkono wako taratibu kabisa. Hakikisha unazungusha vizuri na huachi sehemu hata moja, na pia unaibana vizuri kabisa. Baada ya hapo, fanya mazoezi kidogo, yani nenda juu, chini, juu, chini. Na kama utashindwa, tafadhali endelea na shughuli zako kwa muda wa lisali moja au nusu saa, huku ukiwa umevaa plastiki yako hiyo. Na baada ya dakika hizo kadhaa ambazo umevaa hiyo plastiki yako, utaondoa hiyo plastiki yako na utaona yale maji maji, utaona jasho linatoka jingi sana. Kwa hivyo basi utaona hapo hapo tumbo lako utaona limenywea, au mikono yako pia utaiona imenywea kabisa, yani kwa kutumia njia hii asilia kabisa, na wengi hutumia na huwa inawasaidia sana. Tafadhali. Na baada ya hapo utaosha kwa kutumia maji ya uvuguvugu eneo ambalo umepaka dawa yako hiyo. Kama umepaka katika tumbo lako, osha kwa kutumia maji ya uvuguvugu, weka taulo yako katika maji yako na uanze kufuta taratibu katika tumbo lako. Na kama utakuwa umepaka katika mikono yako, pia utafanya hivyo hivyo. Utaweka taulo yako katika maji na utaanza kuosha taratibu kabisa katika mikono yako. Njia hii ni nzuri sana na husaidia sana kupunguza tumbo kwa muda wa siku 3 tu na pasipo madhara yoyote. Wale ambao wavivu kama mimi hawawezi kukoroga chai ya asubuhi, hawawezi kupika dawa asubuhi kwa ajili ya kupunguza matumbo yao, tafadhali njia hii ni nzuri na pia ni nyepesi na inafanya kazi kwa uhakika kabisa. Siri kubwa ya Viski huwa wanasema inatumika katika mafua, lakini pia watu wengine hutumia hii katika kuweza kupunguza tumbo. Wale ambao wana minyama, wale ambao wana matumbo ambao yamekatikatika, wale ambao wana matumbo makubwa kabisa, wale ambao wana mikono makubwa sana, njia hii husaidia sana na hupunguza kabisa. Hivyo basi tumia njia hii ya asili kwa ajili ya kuweza kupunguza hilo tumbo lako ambalo uko nalo. Na je, unajua unatumia muda gani na mara ngapi kwa siku? Tumia mara moja tu kwa siku. Kama ni asubuhi basi utatumia asubuhi, na kama ni jioni utatumia jioni. Utafuliza kwa muda wa siku 5 pasipo kuacha, na huku ukiwa unafunga plastiki yako taratibu kabisa. Na je, unajua uweke mbali sana katika kitovu. Kama utakuwa unapaka katika tumbo lako, hakikisha usiweke dawa hii katika kitovu chako. Zungusha kote kabisa, paka kote kabisa. Lakini wale ambao wenzangu na mimi ambao kila kitu wanauliza, hapa nakwambia usiingize hii dawa katika kitovu chako.
Na baada ya hapo utaanza kuona mabadiliko mazuri sana katika mwili wako. Hivyo, anza sasa kutumia dawa hii ya kupunguza tumbo ili kujua namna ambavyo inavyofanya kazi. Kama bado hujasubscribe katika akaunti hii ya Cute Flora, please naomba subscribe. Pia naomba usisahau kushika alama ya kengele inayotokea baada ya kumaliza kusubscribe, na pia usisahau kushare video zangu kwa marafiki na familia yako. Na pia kama utakuwa una matatizo yote ya kiafya, mfano allergy au una wasiwasi wowote, tafadhali wasiliana na daktari wako kabla ya kuanza kutumia dawa hii ili kusudi kuweza kupata ushauri wa daktari. Hakikisha kutengeneza kila siku kwa ajili ya afya ya ngozi yako na uhakika wa kazi yako ya kupunguza tumbo lako. Mimi jina langu naitwa Cute na tunaona video inayokuja. Bye bye.